Tena ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyofichwa shambani, ambayo mtu mmoja alipoiona akaificha tena. Kisha katika furaha yake akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo, akalinunua lile shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huu unakuhusu nini na unakufaaje? Haleluya. Haleluya. Yesu alikuwa ametoka kuzungumza kwenye mahubiri yake ya mlimani. Tunayajua vizuri wa Kristo, tunayapata sura ile ya 5 hadi ya 7. Baada ya yale mahubiri mazito sana, akaanza kufanya miujiza mbalimbali. Lakini baadaye akaingia tena kufanya kutoa mifano kadhaa wa kadhaa. Katika miongoni mwa mifano mitano iliyotolewa sura ya 13, tuna huu mfano wa hazina iliyostirika. Bwana asifiwe sana. Kwa ujumbe wangu leo ninakuletea unasema mfano wa hazina iliyofichwa. Yesu anasema kwa habari ya mambo ya kimungu, kwa habari ya mambo ya ufalme wa mbinguni, mambo yote ya ufalme wa mbinguni yanafananishwa sana na hazina iliyokuwa imefichwa katika shamba fulani. Sasa mtu mmoja akaiona ile hazina na yeye tena akaificha zaidi. Alafu akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo ili arudi alinunue lile shamba. Na Yesu alitaka kufundisha kitu hapa, kitu cha kipekee, kitu kikubwa katika maisha ya Mkristo, maisha ya mwanadamu. Kwa kutumia mfano huu huu tunaweza tukapata mambo mengi ya kujifunza. Tunaweza tukapata mafunuo mbalimbali kuhusu maisha ya mtu mmoja baada ya mwingine. Tunaweza kupata mafunuo ya kutosha kuhusu hali ya mtu aliyoko hapa na ambaye hayuko hapa, kwa maana ya maisha, kwa maana ya afya, kwa maana ya ndoa, kwa maana ya watoto. Chochote unachokihitaji tunaweza tukakipata kupitia andiko hili pia. Haleluya. Somo lililofichwa hapa linaweza kutufunulia mengi kuhusu maisha, kuhusu ndoa, kuhusu familia, kuhusu afya, kuhusu uponyaji, kuhusu ujasiriamali, kuhusu mambo kadhaa wa kadhaa katika maisha haya. Kwa sababu concept iliyoko hapa ni kwamba kuna vitu vimefichwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo hayako wazi katika macho ya nyama ya kawaida. Kuna mambo hayako wazi katika fahamu zetu za watu wa kawaida. Kuna mambo hayako wazi katika kila jambo unalolifanya. Na ili upate kusababisha matokeo ambayo sio ya kawaida, lazima ujifunze kugundua yaliyofichwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndicho Yesu alichokuwa akifundisha. Kila mmoja katika hatua, katika situation unayopitia, kuna kitu, kuna jawabu, lakini jawabu lile linapatikana ikiwa utaweza kufumbua lile fumbo lililofichwa. Amen. Haleluya. Inategemea tu kwamba wewe unapambana na kitu gani, unapitia wakati gani, unapitia hali gani, unapitia jambo la namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa Yesu anautumia huu mfano kwa Waisraeli na Wayahudi. Wayahudi walijua vizuri zaidi kuliko sisi tukisoma leo. Lakini wacha nikusaidie kidogo upate kuelewa kwa nini Yesu anatumia hiki. Nyakati zile, nyakati za Agano Jipya, mwanzoni kabisa wakati wa nyakati za Agano Jipya. Agano la Kale linatamatika, sasa wanaingia katika kipindi cha nyakati za Agano Jipya. Israeli hata wakati Yesu hajarudi na hata wakati amerudi, bado alikuta nyakati zile zipo zinaishi, ama zinamalizikia malizikia, ama kuna harufu yake. Amen. Bwana asifiwe sana.
Kipindi hicho Israeli ilikuwa inapitia wakati wa vita. Kulikuwa na vita na tunajua Waisraeli waliwahi kuchukuliwa wakapelekwa utumwani, wakaishi kama mateka kule Babiloni na sehemu zingine mbalimbali. Sasa anasema nyakati zile hapakuwa na benki. Kama ambavyo leo tuna benki, tunaona kila mahali kuna benki. Sisi tunazungukwa na benki za kila namna, kuna CRDB, TCB, NMB, sijui NBC na zinginezo na nyinginezo. Sasa wao hawakuwa na benki. Na kwa sababu hapakuwa na benki, mtu yeyote aliyekuwa na fedha akitaka kutunza fedha yake, na kwa sababu nyakati zile kulikuwa na vita, katika muda msiomzani jamii, kijiji ama mji ungeweza kuvamiwa. Na kama ungevamiwa watu wangepigwa na wangetekwa na wangechukuliwa. Kuna nyakati walichukuliwa wakapelekwa mbali na kurudi ingewachukua miaka kadhaa. Tunajua katika uhamisho wa Babeli Israeli wamekaa muda mrefu sana, miaka 70, haikuwa muda mfupi. Sasa pengine walienda wale waliotekwa, na wakifika huko waliotwaliwa ya mateka wanauawa ama wanakufa kwa maradhi ama wakati wa safari ama vinginevyo. Sasa kwa sababu hapakuwa na benki, jamii ya nyakati zile walilazimika kuhifadhi mali zao na vitu vyote vya thamani chini ya ardhi. Wangechimba shimo ama handaki. Kama mtu alikuwa na dhahabu angechimbia chini. Kama mtu alikuwa na madini ya fedha, ima rulu ama rubi ama dhahabu ama limasi, angeweza kuifukia chini. Kama alikuwa na fedha nyingi angefukia chini. Angetafuta kwa utaratibu fulani akaweka akahifadhi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na akisha kuweka chini, maisha angeendelea. Siku akihitaji fedha yake, kama mazingira yana amani, angeichukua fedha akafukua pale, akatoa alichokuwa anatoa, akisha akatumia. Na ndio maana mnamuona mtu mmoja katika Biblia, katika fundisho la Yesu la zile talanta 5, mwingine akapewa talanta 2. Yule wa talanta 2 alitumia approach ile ile akaenda akaizika pia. Sio kwamba ilikuwa ni makosa kuzika, ilikuwa ni utamaduni wa utaratibu wa kutunza nyakati zile, kwa sababu hapakuwa na benki. Amen. Hallelujah. Hata leo ninajua Tanzania tuna changamoto. Watu wana vyeti vyao vya shule ndani ya nyumba. Wengine wana fedha, wengine wana vitu vya thamani. Zamani benki walikuwa na utaratibu. Ukiwa na nyaraka zako ama certificate zako na ungezipeleka benki, mkaandikia mkataba ukazitunza pale. Umepata ajira, unaenda unachukua, unatoa kopi, una apply, unaenda unafanya interview, wakikuchukua unawarudishia. Hivi karibuni benki wameondoa huo utaratibu. Wamesema hawezi kutunza vyeti vya mtu kwa sababu wanataka wabaki na kitu kimoja cha biashara tu. Kwa wanatunza mikataba ya wafanyabiashara inayohusu mikopo na kadhalika. Wanatunza mortgages document kama vile hati ya nyumba wenyewe wanatunza. Lakini sasa hivi hawakubali kupokea vyeti vya mtu. Zamani walikuwa wanakubali. Sasa hivi imebaki mtu ama atafute ka utaratibu kake kwa kujihifadhia. Wengine wananunua sefu, sefu naye ni gharama kubwa. Wengine wanaweza kupeleka vyeti vyao lita, wengine wanaweza kupeleka kwenye mahakama ama kwa mawakili wanaoaminika na wanaojulikana sana. Lakini kuna changamoto zake. Sasa kwa hawa jamaa, kwa hiyo yale yalikuwa ni maisha wanahifadhi. Sasa Yesu wakati anatumia mfano huu anasema hivi, ufalme wa mbinguni unafananishwa na hazina iliyostirika ndani ya shamba. Sasa katika lile shamba inasemekana, inaaminika kwamba mwenye shamba wa lile shamba, mmiliki wa kwanza wa shamba, huenda alikuwa amekufa. Huenda alikuwa amekufa. Na akaja mmiliki wa pili ambaye hakujua katika lile shamba kuna kitu gani. Na huyo mmiliki wa pili ambaye alikuwa hajui hazina iliyoko ndani ya lile shamba, akatafuta kibarua, akamweka kazi, akampa kufanya kazi. Ema ilikuwa ni kulima shamba ama kupalilia. Sasa huyu kibarua wakati anafanya kazi katika lile shamba, akagundua kuna hazina ya thamani sana kuliko ujira ambaye alitapaswa kulipa siku ile. Sasa na yumkini mwenye shamba hakuwa mbali sana, kwa sababu mazingira ya kuiba hazina yalimzuia, hayakuwa rafiki. Na alipogundua pana hazina hiyo kubwa na nzuri, huyu kibarua, huyu mtu ambaye hatajwi ni nani, lakini obviously atakuwa ni mkibarua analima. Sasa yeye akaamua kuificha tena, manake akaifukia, akaipahifadhi vizuri, akarudisha udongo ili asitokee mtu mwingine akapaona akapagundua. Sasa huyu bwana akaondoka, bila shaka alifanya kazi yake akamaliza, ama alikatiza kazi akaondoka na moja kichwani. Sasa kilichomjia ni kwamba akafuze kila alichonacho, mali zake zote za thamani alizoziona za thamani, aje amshawishi mwenye shamba amuuzie. Amen. Sasa akaenda akafanya vile. Yesu amezungumza kiufupi, lakini mstari unatuonyesha huyu bwana atakuwa alipata hili shamba. Lengo lake ni nini? Alitaka aichukue ile hazina, lakini anajua mwenye shamba akimwona anachukua hazina, kutokana na sheria za marabi. Marabi walikuwa wametunga sheria ya kwamba kama mfanyakazi akigundua chochote, hazina yoyote ndani ya shamba la bwana wake, akiichukua atakuwa anafanya dhambi na alistahili kufa. Lakini mwenye mmiliki halali alipaswa kuwa ni mwenye shamba, hata kama haikuwa ya kwake, ili mradi imepatikana kwenye shamba. Sasa huyu bwana akiyajua hayo, akapiga hesabu, akaona sasa hapa mimi nifanye juu chini, ninunue shamba. Nikilipata shamba, hazina hii inaenda kuwa ya kwangu. Itakuwa ya kwangu kwa sababu mbili. Moja, mimi ndo nimeiona, lakini mbili, nitakuwa nimetimiza sheria ya marabi ya umiliki wa mali inayopatikana katika shamba. Kwa jamaa akaenda kweli, akapambana, akapata pesa, kaja akamshawishi, kanunua lile shamba. Kanunua lile shamba na obviously ile sasa hazina akaitoa vizuri. Maana alijua sasa akishakuwa mmiliki halali, kesho akagundua ile hazina na mwenye mali alishamuuzia, kama ilikuwa ni ya kwake hakuifukua, basi ile mali ni ya kwake. Ataifukua hadharani taratibu, hatua kwa hatua, atapatanisha bei ambavyo angeona inafaa. Na ndicho kilichotokea.